Takriban shilingi milioni 200 zimetumika kufunga mfumo mpya wa taa za kuongoza magari unaotumia umeme wa juu ukiwa na utaratibu mpya wa kuruhusu magari kupita eneo la Temeke, Dar es Salaam, ambapo meneja ufundi kutoka TEMESA Mhandisi Pongeza Semakuwa amesema utasaidia madereva kujua muda uliosalia. Jamal Hashim ana maelezo zaidi.
Eneo la makutano ya barabara Uwanja wa Taifa Temeke jijini Dar es Salaam, barabara ya Nelson Mandela. Mfumo mpya uliofungwa wa kuongoza magari, mfumo ambao unatumia dakika ambazo zinaruhusu magari haya kupita ama wakazi wanaotumia barabara hii kupita. Huu ni mfumo wa aina yake kufungwa katika jiji la Dar es Salaam. Taa hizi za kuongoza magari barabarani ikiwa ni zao la teknolojia linalorahisisha mawasiliano, hivyo kuongeza kasi ya maendeleo katika zama hizi duniani ikiwemo Tanzania.
Unavyoona pale kwenye makutano kuna taa tatu, taa nyekundu, taa ya njano na taa ya kijani. Ile timer itahesabu dakika ambazo taa nyekundu itawaka. Taa ikihamia kwenye njano itahesabu dakika ambazo taa ya njano itawaka. Ikifika kwenye taa ya kijani pia timer itahesabu taa ya kijani itawaka dakika ngapi. Kwa hiyo ukifuatisha zile sheria sasa za barabara kwamba taa ikiwaka nyekundu mtumiaji wa barabara anapaswa kusimama. Taa ikiwaka ya njano mtumiaji wa barabara anapaswa kujiandaa kusimama kama yuko sehemu isiyoruhusiwa kuvuka, au kama yuko sehemu ambayo tayari alipaswa avuke anatakiwa aondoke kwenye makutano kwa haraka. Au taa ya kijani ambayo maana yake inamruhusu mtumiaji wa barabara kuvuka, na yenyewe itakuwa yani ikiwaka maana yake na huku inahesabu dakika kama ni 40, kama ni 20. Kwa hiyo huyu mtumiaji wa barabara atatakiwa avuke ndani ya dakika zile 40.
Ujio wa taa hizi za magari unatajwa kuja kumaliza kero za msongamano uliokuwa unashuhudiwa, na hapa mhandisi Semakuwa anasema mwarobaini umepatikana.
Hizi taa tunasema zinahesabu dakika. Kwa hiyo zinampa mtumiaji wa barabara uhuru wa yani kuendesha gari akiwa huru na akiwa na uhakika kabisa kwamba sasa hivi baada ya dakika 5 nitavuka au nitasubiri dakika 20 ili niweze kuvuka. Kwa hiyo anaweza kupanga ratiba yake vizuri kuanzia kutoka nyumbani mpaka kufika kazini. Hiyo ndio faida kubwa. Pia faida ya pili, kunakuwa kuna yani ikifikia kama mtu amevunja sheria za barabara, inakuwa ni rahisi kutoa suluhisho baina ya mtumiaji wa barabara na wenzetu wanaosimamia usalama wa barabara, kwa sababu reference ipo.
Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.